Aliyewaleta wana wa Israeli toka nchi ya Misri. Lakini aishivyo Bwana aliyewaleta Israeli toka kaskazini, nami nitawarudishia nchi katika nchi yao wenyewe niliyowapa. Kama neno la Mungu linafurahisha, basi neno hilo litaleta tumaini. Mungu anasema hatutazungumza tena habari ya kutuleta kutoka Misri.
God said,
Tutazungumza habari ya kututoa kaskazini, kututoa kusini, kututoa mashariki, kututoa kaskazini.
Amen.
Yaani Mungu anakuleta kule ulikokuwa unawaka, unaangukia, anakuleta usimame tena. Haleluya.
God will bring you where you can stand.
Na maisha yataendelea, mambo yatabadilika.
And everything will change.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Piga magoti. Naomba hunielewe.
Kneel down. Kneel down.
Piga magoti hapa.
Kneel down where you are.
Wakati Biblia inashuhudia
When the Bible says
mambo makubwa yaliyowahi kutokea, yalete tumaini kwamba utazaa mtoto usiyezaa.
the great thing that happened, put hope now today that you'll get children.
Wakati Biblia inazungumza
When the Bible says
kwamba watu waliponywa magonjwa yao, amini utapona magonjwa yao katika jina la Yesu.
that people were healed by the belief that you will sick, you will be healed.
Sema, Bwana Yesu, unayajua maisha yangu, unayajua mapito yangu.
Bwana Yesu, you know my life. You know my suffering.
Kwa jina la Yesu nainua tumaini.
In the name of I raise my hope.
Sema, nainua tumaini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I raise my hope. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Pepo toka, pepo wa mazoea toka, pepo wa kuzimu toka, pepo wa kujichanganya toka.
Stand up. Stand up. In the
Nahitaji mabadiliko, nahitaji mabadiliko, nahitaji mabadiliko, nahitaji mabadiliko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Warumi 5 mstari wa 4 anasema kazi, mstari ule wa 5, Mungu wangu natumaini hata hayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani yetu. Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Mungu anakujua, lakini ni vizuri ujue ufanyeje. Ni vizuri ujue utokeje kwenye hilo jambo.
But you need to know how to get out from that.
Mhubiri 9:4 anasema kwa kuwa liko tumaini kwake yule aliyeambatana na wote walio hai, maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Ni afadhali wewe uliye hai, maana Mungu anaenda kufanya muujiza huu sasa, wala si kesho.
It is better for you. Do it
Sasa si kesho.
now.
Kuna mtu anahitaji muujiza huu.
Someone needs miracle.
Tumaini kwamba utatoka.
Hope that you will get out.
Tumaini kwamba utaanza biashara ile uliyokusudia.
Hope that you will have a business.
Tumaini kwamba watakurudishia hela walizochukua. Weka tumaini.
Hope that they will bring back your money that they have taken. Have hope.
Weka tumaini.
Have hope.
Weka tumaini.
Keep your hope.
Katika Yohana tunasoma sura ya 5 ya kwamba kwenye mlango mkubwa wa kuingilia